Nikamkumbuka yule msajili wa mahakama, jinsi ambavyo aliamua kutoa fedha kwa vyovyote vile alitoa fedha, lakini pia akaamua kutoa nguvu zake, mwili wake kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Jamani, amina. Katika swala la kuitoa miili yetu, cheo chetu lazima tuweke chini. Katika swala la kuitoa miili yetu, lazima zile heshima zetu tuweke chini. Katika swala la kuitoa miili yetu, ile elimu zetu lazima tuweke chini. Hapo Yesu mwanaume ndiye ainuke, Yesu mwanaume ndiye aonekane. Jamani, haleluya! Mwenye heshima ni Yesu. Tunapotaka kutoa miili yetu kuwa dhabihu, mwenye heshima anakuwa ni Yesu peke yake. Vyeo vyetu, heshima zetu, staa zetu, elimu zetu zinakuwa sio kitu. Wahitimu mwingine mnaenda kuanzisha makanisa, pengine wengine mmekuwa wafanyabiashara, mimi siwafahamu. Pengine wengine mmekuwa waheshimiwa, mimi siwafahamu. Lakini swala la kuanzisha kanisa ni swala ambalo linahitaji mtu kujitoa asilimia nyingi kupita kiasi. Wakati mwingine utalazimika kufyatua wewe tofali, wakati mwingine utalazimika wewe kusomba miti, wakati mwingine utalazimika wewe kufanya mambo yote hayo. Jamani, amina. Jitoe mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana. Haleluya! Jitoe mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana, na itakuwa vigumu sana kutoa mwili wako kuwa dhabihu ikiwa nia yako haijageuka. Ikiwa nia yako haijageuka, nia ya kupata heshima haijageuka. Ikiwa una nia ya kupata heshima, utasomba miti. Ikiwa una nia ya kupata heshima, mnaandaa mkutano wa Injili, utahangaika. Jamani, amina. Sisi ni watumishi, na watumishi ni watumwa, na watumwa ni watu wanaotumikia watu wengine. Ndio maana mimi mtumwa nimesimama, nyie mabosi mmekaa. Ndio maana ya utumishi. Jamani, amina. Kwa hiyo sisi lazima nia ibadilike, na kila siku tunatakiwa kumwambia Bwana, geuza nia yangu, nia ya ubosi iondoke, bosi uwe wewe Yesu, mimi niwe mtumishi, mimi niwe mtumwa wako, mimi niwe mtumwa wa watu. Ndio maana juzi, ndio maana wachungaji ukija kuangalia wanalala makanisani wanaomba, nyie mmelala nyumbani wakati mwingi sana. Wako wanawaombea kwa sababu ni watumwa, wamechukua namna ya utumwa. Sio mimi askofu, hiyo hawaioni. Ingawa ni maaskofu hatuwezi kuwabadilisha, lakini ni watumwa. Jamani, amina. Mkavae roho ya utumwa na utumishi. Jamani, amina. Kanisa tukavae roho ya utumwa na utumishi. Mbeya tukavae roho ya utumwa na utumishi. Haleluya. Pointi yangu ya pili nasema kwa kutoa jinsi ya kujitoa miili yetu ni kwa kutoa maisha yetu kutumiwa na Mungu kama anavyotaka. Kutoa maisha yetu kutumiwa ule ujuzi ambao kila mtu anao. Kuna mtu amekuwa na ujuzi wa kupamba, na mtu amekuwa na ujuzi wa kutengeneza umeme, kuna mtu amekuwa na ujuzi wa kufanya hivi. Hivyo tunaviita vipawa, inaitwa talents au talanta. Jamani, amina. Karama ni ule uwezesho wa Roho Mtakatifu ambao anamwekea mwamini ili kumsaidia kutenda kazi ndani ya kanisa. Ndio maana wengine ni walimu, wengine ni mitume, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti na wengine karama mbalimbali. Jamani, amina. Wengine ni viongozi, wengine wanafariji, wengine wanafanya huduma mbalimbali hizo. Jamani, amina. Na kwa sababu hiyo kila mtu lazima achunguze karama yake na atumiwe au atumike sawa sawa na vile Mungu anataka atumike. Jamani, amina. Atumike vile Mungu anataka atumike. Kanisa, kila mmoja atumike vile sawa Mungu anataka utumike. Kubali kutumika kwenye eneo ambalo Mungu atakuweka utumike. Hata kama eneo hilo linawezekana isiwe la heshima, wewe tumika tu.
Wafariji, wewe fariji tu. Hata kama unasikia msukumo wa kudeki kanisa mara mbili kwa wiki, wewe deki tu, hata kama wengine wangekudharau. Jamani, amina. Kwa kuwa Mungu ndiye anayeweka vipawa na ndiye anayeweka karama ndani ya kila mwamini. Kila mtu atumike, wala asiige mtu mwingine, wala asiige mtu mwingine, atumike kama yeye. Wewe ni wa muhimu sana. Kila Mkristo ni wa muhimu sana. Kila mshirika ni wa muhimu sana. Reinhard Bonnke, wengine nafikiri wengine wanajua hiyo. Na akiwa amelala akafa katika maono, katika ndoto. Na alipokufa akapelekwa kwenye chumba fulani hivi kikubwa ambacho kilikuwa kina mataji mawili, moja zuri kubwa na jingine ndogo sana. Na akasikia sauti inamwambia, nenda ukachukue taji lako. Akaenda kuchukua lile taji kubwa, kwa sababu alikuwa mwinjilisti mkubwa na anajijua kwamba nimefanya kazi kubwa. Akaambiwa, sio taji lako, chukua hili. Alipochukua hili kwa mashaka kabisa, akaazimia moyoni mwake kumuulizia Mungu kwamba hiyo ni la nani. Akakaa hapo kwa wasiwasi, na baadaye akauliza, kwani hilo la nani? Mungu akafungua TV hapo mbele yake. Wow. Akasema, unaona mikutano uliyoifanya Malaysia? Watu zaidi ya milioni ngapi, watu zaidi ya elfu ngapi waliokoka. Unaona mikutano mikubwa uliyoifanya Afrika, Nigeria, watu 79,000 waliokoka. Akasema aliyesababisha
Kuomba na watumishi wa Mungu watakwenda kukuwekea mikono. Shangwe za Mungu, tutamke neno kwa ajili ya Bwana juu ya hawa watu. Karibu sana. Wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliyewajua watoto wako hao, uliowajua watoto wako hao, kuingia kwao na kutoka kwao, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, mikononi mwako Bwana tunawaweka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako iende pamoja nao, mafuta yako yaende pamoja nao, kibali chako kiende pamoja nao katika jina la Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, kwa jina la Yesu nenda nao Bwana, katika damu ya Yesu. Kawape Bwana unyenyekevu, wape Bwana uvumilivu, popote watapita, nguvu yako iende pamoja nao kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai. Roho Mtakatifu, nenda pamoja nao, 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 nenda pamoja nao katika jina la Yesu. Kaoperate ndani yao, kaoperate ndani yao, kaoperate ndani yao, kaoperate ndani yao, kaoperate ndani yao katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, katende katika damu ya Yesu maisha yao yote, kwenye utumishi wao Bwana, nguvu zako zikaende pamoja nao. Nasi kama watumishi tunaachilia kibali, tunaachilia mafuta, tunaachilia neema juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, utasimama pamoja nao. Sante Roho Mtakatifu, utawapa unyenyekevu, utawapa uvumilivu, utawapa kutii, utawapa kusimama, utawapa kwenda kwa mwendo mpya, kwa nguvu mpya, kwa kibali kipya, kwa mafuta mapya katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, asante Bwana. Matarakapaya rimosakareba yenterebekaria rusakataporeba rabashekaroba separababariaba ribabasaka ribabeshekerebekaria kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu na mafuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus.